After hizo vitu zote, after hiyo mwezi yote, sasa unaweza niambia?
Mi sitaki, mi sitaki. Mi ona, ngoja ngoja,
Sasa unaweza niambia nini? After hiyo mwezi
Hapana, hapana,
wajua subiri,
after hiyo wacha nimpasue
hapana. Hapana, ngoja kidogo.
wajua huwezi
kichwa.
Hapana, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha nimpasue kichwa tuende hasara sisi wote.
Ngoja kidogo. Hapana, hapana.
utaumiza huyu msichana, utapiga huyu dem.
Wacha nimpasue.
Hebu nielezee Monica, umesema kuliendaje, mulipatanaje na huyu jamaa?
So huu boy ndamuita boy juu amenibo.
Mm. Okay.
Siwezi muita jina ingine mzuri. Tulipatana naye Ocha
Mhm.
nikiwa soko
Ocha wapi?
kwetu tu huku Ugenya, tukapatana kwa soko, nikakubali kukosana na familia yangu nihepe.
Oh. Mm. Okay.
Mi nilihepa, sikukuja huku kama mamangu anajua. Nikahepa nikakuja huku tukae naye juu venye nilimuona nilimpenda.
Ilikuwa tu love at first sight.
Eh,
Ile tu kuona tu mtu tu kwa soko. Kwani jamaa alikuwa anakaaje yenye ulimuona tu uka fall in love na first sight mpaka ukaachana na familia ukaamua kwenda kuanza maisha Nairobi?
Tulipatana kama tukapatana kama leo, kesho yake.
Mhm.
Yaani tulipatana 3 consecutive days.
Oh, mlikuwa mnapatana after siku ya soko mlikuwa mmepatana mkipatana tu.
Eh, eh.
Okay.
Na mi venye nilimuona ni mtu humble, yaani mtu ako sawa, mtu anaweza kuishi na mtu, mtu ako na utu ndani yake.
Mhm. Mhm.
Eh, nikakubali kukaa naye.
Ulimwangalia tu kuona tu anakaa tu ako na utu.
Si appearance yake, yani niliona tu ni mtu ako sawa.
So sasa hii shida imekuwa wapi exactly? Inataka tu useme mbele ile kamera. Shida imekuwa wapi?
Saa at first venye tulikuja tulikuwa tu tunakaa vizuri.
Mhm.
After
Alikupeleka kwake ama
alinipeleka kwake ndio tukakaa kwake, ambapo bado sahii tunakaa kwake, lakini amechange.
okay. Mhm. Amechange kiaje?
At first alikuwa tu mzuri, mtu kama ni pesa anatoa tu mzuri, chakula iko kwa nyumba, lakini sahii amechange, na juu niliona amechange nikaamua kumchunguza.
Mm. Okay.
After kumchunguza nikapata kuna mtu, kuna dem ako naye.
Ako na demu mwingine.
Eh,
Hiyo ni ukweli bro?
Ni kweli.
Lakini ni kweli hata usikie aibu kusema ni kweli.
Sasa ni mi waga sipendi aibu, cha kwanza, unaona.
Okay.
So ile ya kwamba sipendi aibu, nikisema kwamba hapa sina, tutagombana, unaona, kwa sababu tayari ashaona, ashakuwa na uhakika.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nikisema no, italeta vita na ndo sitaki, naelewa.
Mm. Imekuwaje? Imekuwaje? Wewe kwanza acha nikuulize, vile mulipatana naye huko sokoni, kwani mulipendana tu na ukaamua tu?
Unajua kitu ili happen, mi nikiwa home hiyo period, muda mwingi nimekaa huku Nairobi, una get.
Mm.
So nikiwa home hiyo period, nilikutana naye siku ya kwanza, nilikuwa na boy fulani hapo hivyo. So mi ndo nilikuwa na boy fulani hapo beshte yangu.
Ye, wewe ama yeye akiwa na boy?
Sasa ni ile tu mida ya kutembea tembea mtaani, tukapitia sokoni basi.
Unaongea kama mtu wa Mombasa, ulienda Ugenya kufanya nini?
Tulia nitakupanga.
Okay.
So ile mida ya kutembea tembea mtaani basi, mi nikamuona, unaona. Na kulingana na jinsi ambavyo nimekaa Nairobi, huku hakuna mwanamke ambao anastahili kukaa, unaona.
Kwani wanawake wako Nairobi hawastahili kukaa?
Wote hukuanga na nia. Hawa wanawake wa Nairobi wanakuanga na nia moja tu. Isipokuwa ni moja basi ni mawili, unaona. Aje akumalize, cha kwanza, cha pili ni achote hela zako.
Mm. Uko na hela.
Ninazo, sio za kutosha, lakini zile ambazo zinanisaidia.
Okay. Na si Monica anasema ati siku hizi haumpatii pesa, haumfanyii nini?
hatoi pesa.
Anasema hutoi pesa na unasema uko na pesa. Kwa nini sasa ulimtoa ushago ukuje umlete Nairobi umtese? Unajua kwanza ni kutumia mwanamke vibaya bro.
Sio kumtesa aje.
Eh,
Okay, mimi nia yangu kuu kumleta huku ilikuwa yenyewe nimeona nikae na mtu ambaye labda anaweza kunilindia nyumba. Unaona?
okay.
Mtu ambaye anaweza kunilindia nyumba hata nikitoka anajua jukumu lake kwa Unaget?
Sasa tuseme wewe si ati kuna tamaa zako zilivuruta tu. Juu anasema mulika kidogo ukabadilika.
Kuna tamaa hata
Alika after how long ndio akaanza kuchange tabia?
One month.
Hebu ona.
Mwezi.
After one month anasema ukaanza kuchange. Hebu acha nikuulize Monica, nini nini na nini au kunampatia? Au kunampatia nini?
Mi sioni kitu sikuwa nampea.
Wewe bro, ni nini?
Nilikuwa tu sawa.
Oh, ulikuwa tu sawa unampa kila kitu.
Eh, eh.
Bro, nini huku unapewa yenye bako unafanya huyu dem hivi anatoka ushago anakuja hapa na
unajua kitu kimoja huwa sisi kama binadamu tunakuanga na ile mapenzi ya dhati, unaona? Lakini kama haipo, unajua haiwezi kuenda. Kuna ile kujidanganya kama unapenda, lakini moyoni mwako unajua kweli.
Sasa wewe ulimtoa nyumbani kama haumpendi.
Mi nilikuwa na nia.
Unasikia anasema alikutoa nyumbani kama hakupendi. Ama unajaribu kumaanisha nini?
Sikiliza nikwambie. Unaona mimi nimekwambia haja yangu kumtoa nyumbani aje huku ilikuwa ni moja.
Ilikuwa ni gani?
Aje anilindie nyumba. Hiyo mambo mengine hafai kuingilia.
Aje akulindia nyumba kiaje? Aje akulindia nyumba aje?
Si ndio nataka nikuelezee?
Ni alikuambia mkimit alikwambia yeye ni soja ama kitu yoyote kama watchman?
So hapana, hiyo hapana. Sasa si lazima ningemshawishi, ningefanyaje ndo akaja huku? Lazima ningemshawishi.
Juu mimi sielewi. Alikwambia akikuja huku unakuja kwa watchman
Mi hakuniambia kitu kama hiyo.
ama maid ama ilikuwa maid ama bibi?
Alisema anakuja kunioa. Tunakaa kama bibi na bwana.
Bro, ulimwambia unakuja kumuoa mnakaa kama bibi na bwana. Sasa tena sasa
We ushawahi kutongoza msichana?
nimewahi.
Haya basi. So hiyo mbinu yote ambayo unatumianga ndio nilitumia.
Sasa si unaona hapa ulifanya vibaya. Sasa huyu msichana ulimtoa nyumbani umemleta wewe huku kumtumia.
Si kumtumia, kumtumia aje?
Na no, she's a woman, unafaa kumrespect.
Yaani hata hana adabu. Si hana adabu.
Arudi, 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 arudi. So kitu gani exactly unataka?
Mi hakuna mahali naenda. Ajipange na huyo side chick wake.
Anasema kuna mahali anaenda. Unajua side chick wake?
Niliona tu foto yake kwa simu.
So huyu amesema kuna mahali anaenda.
Sasa unajua ratiba za nyumba yangu mimi ndio napanga.
Hadi
Hakuna mahali naenda, labda hao ndio waende wapange nyumba yao peke yao. Juu imagine mi hata sahii siongeleshi, hakuna familia yangu ananiongelesha juu yake.
mbona?
Si nilitoroka nikakosana na watu wangu,
Venye ulitoroka alikwambia utoroke.
si ndio? Si ilikuwa ni kitu tumeelewana.
So wewe ndio ulimwambia, so wewe ndio hadi ulimwambia atoke kwao ukuje umuoe.
Wazazi wake hawangekubali.
Angekubali aje? Kwani
Unajua tungefuata ile ratiba ya kutoa msichana kwao, hainge happen.
hauna 50K ya certificate?
So kwamba sina 50K hiyo hata hiyo period tunakutana, tulikuwa na pesa kidogo, unaona? Lakini niliona yenyewe ili kufanya utaratibu wa kulipa posa kutoa msichana kwao itachukua muda mrefu sana. Unaona?
Sasa wewe ukaonelea tu umdanganye akuje
Nikapitia shortcut. Na shortcut ilikuwa ni atoroke.
toroke. Umewahi lala naye?
Eh bana.
Na yeye mwenyewe anasema alikuwa virgin, na wewe ndio umemtoa hiyo virgin. Sasa wewe ukishamtoa virgin, unataka kumtorosha atoke hapa. Unafikiria atafanyaje?
Mimi subiri nikwambie. Bana, sisi kama wanaume tunakuanga na una hiki kitengo cha akili. Unasikia? Hiki kitengo cha akili tumetengewa na Mungu ili tusaidie
Kutoa tu virgin.
acha kuharakisha na kupanga.
No. Okay.
Huu msichana, unajua ni kwa nini hata saizi mi hata nimeingia kwa nyumba sijamuongelesha na hata sijui mmekutanaje hapa ndo ikafika hapa. Na get. Simuongeleshi kwa sababu gani? Wakati nilikuwa namleta hapa, sikumleta hapa aje kunipatia masharti, aje kuniambia vitu nafaa kufanya. Mi ndio mwanaume, mi ndio mwenye boma.
Mwenye boma.
Mi ndio inastahili nimwambie cha kufanya, sio yeye kuniambia.
Naelewa cha kufanya.
Na get.
Lakini sasa si hapo unatumia kwa mwanaume vibaya juu kama ulimwambia atoke kwa, si umesema aje, hebu sema statement alitumia siku yenye alikuwa anakutoa, alikuwa anakuambia aje?
Hapana, no.
Aliniambia nitoke niende, yeye hataki kujua mahali nitaenda.
Na mimi nikamwambia sitoki. Na hata sasa bado nasema sitoki.
Bro, dem ameamua atoki. So wewe sijui itakuwaje.
Sasa anajua kwao.
Anajua kwao sikatai, lakini sasa atarudi aje kama si wewe ndio utamrudisha?
Uko serious.
Ikibidi nitamrudisha hata
Amesema vizuri, alitoka kwao kama asikilizani na wazazi, asikilizani na baba yake na mama yake.
Uko serious.
mimi nishakwambia kitu sipendi ni kupewa masharti,
Sirudi, mi sirudi.
Unajua
kuambiwa cha kufanya.
Sirudi.
bro kwenda ushago kuchukua vienyeji alafu unakuja kuharibu Nairobi ni kitu mbaya sana.
Hey.
Ni sasa ni nini nimeharibu kwake?
Sirudi.
Si bado yupo?
Sirudi, sirudi.
Si bado yupo, yapendeza pia kuna mtu atamuona.
Yeye anasema arudi. Sasa wewe
Atarudi tu.
Hiyo muda yote umenipotezea, sirudi. Na sitoki.
Kwani kwanza hatujakaa hata sana, unaona?
mmekaa long.
Tumekaa sijui kama
Unajuaje hiyo mwezi moja ningepata mtu?
mtu utapata tu ikibidi.
Sirudi.
Si watu hawajaisha, hata huyu ako hapa.
Si, yani,
Mimi usinicount kwa maneno zenyu juu
yani bado huyu bado anaongea hivi.
Acha nikwambie bro. Unaona kitu sitawahi fanya kwa hii dunia ni kukaa na mtu ambaye simfilii chochote. Labda tungekaa na yeye hiyo muda yote aoneshe ishara ya kwamba ana heshima fulani kwa vitu ambavyo ningemwambia hiyo moment, ningeona akae, lakini chepuka naye siwezi kuacha. Lazima
anasema ati hakupendi.
Eh?
sijasema hiyo. Si utulie niseme.
Na si umesema mtu mwenye, hebu rudia statement yako.
Ndo nimesema nitarudia tu kwa sababu hata saa hii mimi nachoka, yafaa niende.
Eh, arudie.
Huwezi kukaa na mtu kwa nyumba, mtu ambaye humfilii chochote, unaona?
Hiyo ni kumaanisha nini?
Eh?
Si ndo namuelezea? Unaweza kaa na mtu kwa nyumba, unasikia, lakini uone ishara ya yeye kuwa na heshima kwa mtu ambaye ni mkubwa wake.
Hana heshima.
Mi
Amefanya nini inaonyesha hana heshima?
ananivuruga bwana kila muda, labda wajua naweza kufika kwa nyumba late, kuchelewa.
Muulize namvurugia nini? Muulize kama nakujanga tu naanza tu
Anakuvuruga kwa nini?
Mi nakuja, unajua sisi ndo tunatafuta.
vurugu.
Labda nimeingia kwa nyumba nimechelewa. Yeye tayari ameanza kunivuruga, oh nimeenda kuchepuka wapi, oh niko nimepitia na nani. Sasa inabidi sasa nipitie na hao. Juu ukisingiziwa unafanya aje?
Hey.
Si unafanya venye umesingizia.
Yaani hata una haya bado unaongea hivyo.
Sasa si itabidi juu hakuna otherwise.
Hiyo time yote umeniharibia.
Pia mi nafanya tu uamuzi wangu.
Mm.
Wasichana ninao ndio.
Na hata usikie aibu kusema hivyo mbele ya mke wako.
Basi nitasema ndo asikie venye kama ni kuenda ataenda. Juu hawezi kaa na mimi sasa.
Mi siendi.
Na mi ninao.
Unasikia anasema utaenda
Siendi. Kuna mahali naenda.
Utaenda, nitakupatia fare uende home.
Mi siendi.
Ikibidi hata nitapigia wazazi wako niwaambie nilikuchukua. Hawezi nifunga.
Huwezi enda. Wewe utapiga tu simu lakini mi hakuna mahali naenda.
Wakinifunga hata basi mimi hawezi ishi na mimi sasa. Mimi siwezi kaa na mtu ambaye ananiambia cha kufanya. Unaona? Mimi nilikuwa na nia, nilikuwa na sababu ya kumleta hapa. Sikumwambia aje hapa kunipatia masharti, kunipangia maisha. Maisha yangu napanga mwenyewe na nampanga pia kwa sababu ashakuwa kwangu, unaona?
mwenyewe.
Na mimi namletea kwangu. Nikitoka kazi kuchelewa nipikie, nikule, nilale. Sio kwamba
So, kwa ufupi, mimi nilikuwa mfanyikazi.
kitu kaa hiyo.
Ah?
Nimesema kitu kaa hiyo, kwani nikudanganye kwa nini?
Hey, mbona hukuniambia?
Bro, unajua venye hivyo venye unabeonga si poa kabisa, venye unaongea si poa. Huu ni dem. Anza kwa maybe ako na feelings, alafu venye unaongea pia unajua, pia unafaa consider.
Na consider nini?
Una consider feelings zake juu ni dem. Maybe hata mtoto wako atafanya hivyo siku moja, so mimi sijui.
Oya, mi sasa sina, nataka tuelewane na yeye, nataka tusikilizane vizuri.
Tuelewania.
Haya, muelewane.
Tukitoka hapa, ona, mi sitaki shida tena, na get.
Okay.
Sasa mi nataka kuuliza kitu kimoja. We muangalie huyu dem.
Ako sawa?
Si umchukue basi.
Ah, si ako tu sawa.
Anichukue.
Ako sawa aje, ako sawa aje.
Juu yeye ndiye alinitoa ushago.
Mi nilimtoa ushago.
Aya, mi nilimtoa na nishakuelezea ni kwa nini nilimtoa home, nikamleta huku na nishachoka kabisa.
Wewe ndio ulimtoa ushago.
Mi nakuuliza aje? Saa hizi mimi unanicheki hivi.
Yeah, nakucheki.
Mi ndio nina miaka kidogo sana. Unaona?
Na sasa mbona ulimtoa ushago?
Hata haikustahili mi nimchukue nikae na. Nilimchukua tu kwa sababu hata Ilikuwa ni pressure tu fulani fulani
Yaani
Japo
kidogo sasa.
unamaanisha
ilikuwa ni pressure gani hiyo yenye inafanya tu unadanganya msichana kutoka ushago? Hadi kwanza nilisikia sijui
Oya,
sijamuelewa hapo. Anamaanisha mimi ni mkubwa wako ama?
kitu kaa hiyo. Mi bro, mi na hata wewe ukiniona hivi, mi
Hey.
na si mimi naona nyinyi ni marika tu nyinyi.
naweza marika kitu gani? Mi hata sijui ni nini, hata sijui ni kwa nini, sijui niliona nini kwa huyu msichana.
Eh?
Sijui niliona nini kwako. Hata wewe unaweza kana msichana kaa huyu. Mi sijui niliona, mi hata kama ni kishetani tu kilinipanda.
Yeah.
Lakini sioni kabisa, sioni.
Sahii huoni kitu mzuri kwangu.
Kudanganyi.
Rudia tena, huoni kitu mzuri kwangu sahii huoni.
Sioni kitu, sioni mi unifai sahi. Sioni kabisa.
Umeona wasichana wa Nairobi.
Wasichana ni warembo huku nje bana. Wasichana ni wazuri bana, mi sitaki. We kama unamtaka unaweza mchukua bro. Get. We mchukue enda ukae naye. Kwangu nisimpate tukitoka hapa.
Nakwambia kwako sitoki. Hakuna mahali naenda, hakuna mahali naenda, kwako sitoki.
Nitakutoa, ikibidi nitakutoa. Nitakutoa basi. Uko na key, utanipatia hiyo key.
Yaani after hizo vitu zote, after hiyo mwezi yote, sahii unaweza niambia?
Mi sitaki, mi sitaki. Mi ona.
Sahii unaweza niambia nini?
Ngoja, ngoja.
After hiyo mwezi
Hapana, hapana,
Unajua subiri.
after hiyo mwezi, wacha nimpasue
hapana. Hapana, ngoja kidogo.
Unajua huwezi
kichwa.
Hapana, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha nimpasue kichwa, tuende hasara sisi wote.
Ngoja kidogo. Hapana, hapana.
utaumiza huyu msichana, utapiga huyu dem.
Wacha nimpasue kichwa.
Ona.
Hapana, hapana, hapana. Ngoja kwanza.
Wacha tu nimpasue kichwa.
Ona.
Eka mawe chini Monica, eka mawe chini, eka mawe chini, eka mawe chini.
Siwezi mwacha hivyo, siwezi mwacha hivyo. Siwezi
Weka mawe
Bro, ambia huyu dem
mwacha hivyo. After hizo
chini, weka mawe chini.
nitampiga basi.
Weka mawe chini, weka tu mawe chini, weka tu.
siwezi mwacha hivyo. Siwezi mwacha hivyo.
Sikia
Lazima
We, sasa
nikwambie.
si wote tuende hasara.
unaona baka nini?
Huyu dem haezi ni huyu dem hata ashaniboa. Hebu.
Ah, wacha sema amekuboa bro. Hiyo kitu unadu si poa.
Ananishikaje? Unaona hizi ndo vitu nilikuwa naongea. Hana heshima. Ananishikaje shati?
Anakushika kwa sababu nimeona kitu unadu. Unaongea vibaya sana.
Nadu nini nadu? Naongea vibaya.
Unawezaje insult them mbele yake?
Sinaongea vitu ziko moyoni mwangu. Si lazima niseme. Nisiposema hapa si bado nisikupate kwa nyumba yangu.
Utanipata.
Nisikupate kwa nyumba yangu. Oya, mi hata hakuna kitu nafanya.
Utanipata. Nyumba yako asiendi mahali.
Naenda kwa hiyo nyumba nimtolee vitu zake, akuja zipate hapo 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 nje.
Utanipata. Utanipata. Utanipata kwa nyumba yako.
Umesikia?
Hakuna mahali naenda.
Sawa.
Na mi nimeenda.
Na kwanza huyu msichana wako,
Wewe ukitaka kumchukua mchukue ukae naye. Na mi nimeenda.
huyo demu yako, nimeona sura yake na namjua na naenda kumkuta.
Mimi nisikupate kwangu. Usikuje kwangu.
Naenda kumkuta.
Usikuje kwangu.
Wewe hebu fuata bwanako muende msolve maneno zenyu.
Kwanza hakuna mahali naenda.